Wakati klabu ya Yanga imerudi hapa Tanzania kutoka katika ile fainali ambayo waliicheza na kutoka washindi wa pili na kupokelewa na shangwe kinoma noma, lakini pia wakaalikwa kupata chakula cha usiku pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na rais wa klabu hiyo ya Yanga, miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza na maombi yake ilikuwa ni pamoja na kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata eneo ambalo wataweza kujenga uwanja wa Yanga, lakini pia uwe ni uwanja ambao utatumika pia na nchi tofauti tofauti kuja kucheza mechi zao hapa katika nchi yetu ya Tanzania. So Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilipokea lile ombi na kusema kwamba atalifanyia kazi. Sasa siku ya leo klabu ya Yanga imeweka wazi michoro ya muonekano wa uwanja wa klabu hiyo ambayo unatarajiwa kujengwa katika makao makuu ya Young Sports Club, ni pale Jangwani kwenye eneo la uwanja wa Kaunda. Lakini pia uwanja huo unatarajia kubeba mashabiki 15,000 hadi 18,000 as you see. Of course ni bonge moja la uwanja, yani uwekezaji hapo unatakiwa, na uwekezaji vile ambavyo utakavyokuwa mkubwa ndio ambavyo tutapata kiwanja kizuri na kikubwa na chenye uwezo kubeba watu wengi, lakini pia kuwa ni kiwanja cha kisasa kabisa, na timu za nje ama mechi za nje ya nchi pengine zikawa zinachezwa hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. So hiyo ni michoro ya uwanja ambao utakuwepo pale katika makao makuu ya Young Sports Club ambayo makao makuu yapo pale Jangwani kwenye eneo la uwanja wa Kaunda. So tutarajie kuupata huo uwanja ukiwa kamili baada ya michoro hiyo. Kikubwa ni kumwomba Mungu amsaidie Mheshimiwa Rais katika kusaidia kujengwa kwa huo uwanja. So unachotakiwa sasa hivi kukifanya ni kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuja kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote zitakazotokea.